Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani, Mheshimiwa Hamis Ramadhani Abdalla, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mohamed Chande Othman, Jaji Mkuu Mstaafu, Mheshimiwa Jaji Nestori Kayobera, Rais wa Mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Dr. Mustafa Mohamed Siyani, Jaji Kiongozi, Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro, Mbunge, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Balozi Daktari Moses Mpogole Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Eliakim Chacha Maswi, Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, Mheshimiwa Hamza Johari, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Waheshimiwa majaji wa rufani wastaafu, majaji kiongozi wastaafu na majaji wa Mahakama Kuu wastaafu, Waheshimiwa makamishna wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, Mheshimiwa Profesa Elisante Ole Gabriel, Mtendaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Mheshimiwa Eva Nkya, Msajili Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Bwana Leonard Baraka, Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, wasajili, naibu wasajili, wakurugenzi, watendaji wa mahakama, mahakimu na mawakili, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye huruma na mwenye fadhili tele kwa zawadi ya uhai aliyetujalia siku ya leo kukutana, hii ikiwa ni kilele cha maadhimisho ya Wiki ya Sheria. Naomba pia kuwaletea salamu nyingi kutoka Baraza la Uongozi, Secretariat na wanachama wa Chama cha Sheria Tanganyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekusanyika hapa Dodoma na kwingine kote katika mikoa ya Tanzania bara katika kuadhimisha kilele cha maadhimisho ya Wiki ya Sheria ambayo ilianza kuadhimishwa tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2025, ikizinduliwa kwa matembezi yakifuatiwa na shughuli za kutoa elimu kwa umma pamoja na shughuli zingine za kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kuungana na Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kauli mbiu ya mwaka huu kwamba Tanzania ya mwaka 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Mimi nijikite kuiangalia kauli hii mbiu kwa muktadha wa fani ya sheria na mawakili. Kama ilivyo mwelekeo wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025 ni kuwa na taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Pamoja na mengine, dira hii inajenga kukuza mfumo wa utawala wa haki na uliojumuishi. Msingi wa dira ni utawala, amani, usalama na utulivu, ambapo lengo ni kuwa na mfumo imara wa kisheria na kitaasisi katika utekelezaji endelevu na wenye ufanisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, TLS inatambua na kupongeza jitihada kubwa zilizokwisha fanyika na zinazoendelea kufanywa na mahakama za ujenzi wa miundombinu pamoja na uwekezaji mkubwa katika teknolojia ili kurahisisha usimamizi, uendeshaji na usikilizwaji wa mashauri. Tumeuona kwa macho, tumetembelea maeneo haya. Uwekezaji huu ni wa kipekee na wa kujivunia ambao Hautii shaka hata kidogo nia thabiti ya kuimarisha mfumo wa haki na kuifanya mahakama iwe accessible kwa wote bila kujali umbali au mahali alipo mtu. Tunatoa rai yetu vile vile kwamba wakati tukiendelea na maboresho haya tusiwasahau wanaohusika kule ndani, hususan mahakimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa wako kule chini kwa watu. Kwa kweli majengo yanavutia, teknolojia ni nzuri, lakini ni vema tuhakikishe tunaboresha maslahi na mazingira yao, kwa sababu ni hatari sana mwananchi mwenye shida kukutana na wakili mwenye stress ya kipato na hakimu mwenye stress ya kipato. Hapa anayeshughulikiwa ni mwananchi. Kwa hiyo kuboresha mazingira yao itakuwa kuwasaidia zaidi wananchi. Ndugu mgeni rasmi, sisi TLS tunaongozwa na kifungu cha 4 cha sheria ya mawakili. Mambo yetu ya msingi tunayofanya ni kuimarisha ustawi wa tasnia ya sheria, kuhamasisha utawala bora na utawala wa sheria, kulinda na kusaidia umma wa Tanzania katika masuala yote yanayohusiana na sheria. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe umekuwa mdau wetu mkubwa. Kwa jina lako tumekuwa tukizunguka kupitia Mama Samia Legal Aid. TLS tumekuwa tukishiriki katika mikoa yote kuwafikia wananchi. Kwa hiyo kupitia programu kama hizo, serikali inakuwa moja kwa moja inatusaidia, kwa sababu wengi wanaofikiwa na matatizo yale ni wananchi ambao hawana namna yoyote ya kupata huduma ya mawakili kulingana na uwezo wao kiuchumi na maeneo waliko, na wengi wamekuwa wakisaidika na kufikiwa. Kwa hiyo huduma hii iwe endelevu na tuone namna ya kuiboresha zaidi iwe ya kudumu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikijaribu kuangalia dira ya taifa ya maendeleo na hali ilivyo ya kisheria, sisi matarajio yetu ni kwamba wakati tukiendelea kuboresha na kujipanga, tuhakikishe kwamba tunaweka utaratibu wa kisheria wa kuhakikisha kuwa sheria na sera zinatungwa katika namna ya ushirikishaji wa kutosha wa wananchi katika ngazi zote. Jambo la pili, kuongeza uwezo wa taasisi katika utoaji wa huduma za kisheria kwa wananchi, hasa kwa makundi yaliyo pembezoni, na kuondoa mambo yote ya kiufundi na kuweka mkazo katika kutatua migogoro inayofikishwa mbele ya vyombo vya maamuzi. Nilikuwa nikimtania ndugu yangu kutoka Zanzibar kwamba kuna rafiki yangu aliniambia kule wenzetu Zanzibar ukiweka pingamizi la kisheria kwamba kiapo kina matatizo, hakimu au jaji anakuambia kwani mgogoro umeisha? Twende kwenye mgogoro, achana na pingamizi. Hilo ndilo tunalohitaji. Mambo ya kiufundi yanagharimu sana wananchi na kuchelewesha haki. Kwa hiyo tulenge kuelekea kwenye utaratibu huo. Vile vile kujenga na kuimarisha ushirikiano wa serikali na sekta binafsi kama ambavyo tumekwisha kuanza. Kwa hiyo tunaposhirikiana na serikali hatulambi asali, kwa sababu tunapata changamoto watu wanapoona tukishirikiana na serikali wanafikiri tunalamba asali. TLS sio kikundi cha magaidi, is a statutory body. Kwa hiyo sehemu ya kuonya tutaonya kwa haki, ya kupongeza tutapongeza kwa haki, ya kushiriki kufanya kazi tutashiriki pamoja kulijenga taifa letu na kumhudumia Mtanzania. Vile vile tunatarajia kwamba tuweke mkazo katika sheria zetu zinazolinda rasilimali. Kila taifa lina bargaining card yetu. Sisi bargaining card yetu ni mali tulizonazo, rasilimali, ardhi, mbuga za wanyama, bahari, mito na madini. Tuhakikishe sheria zetu, kanuni na taratibu tunazotunga zinalinda maeneo haya kwa wivu mkubwa, kwa sababu ndio urithi tutakaoweza kuwaachia watoto wetu kushindana na wenzetu. Jambo lingine ni kuimarisha teknolojia kama ambavyo mahakama imekwisha kuendelea kufanya. Na Mheshimiwa, kwenye kuimarisha teknolojia tulikuwa naomba sasa twende zaidi, tuangalie wenzetu wanaohusika na mambo ya mawasiliano, kwa sababu sasa kufikia dhana hii sasa ni huduma, sio biashara tena, kwa sababu mtu anatakiwa kuiaccess mahakama kupitia mitandao.
Huku kwenye vifurushi, Mheshimiwa, najua Madam Speaker yuko hapa ananisikia, na bungeni nilisikia juzi kama sikosei au majuzi wakizungumza hili kidogo. Tunaomba walifanyie kazi vifurushi vile, viangaliwe kwa sababu ni huduma ya msingi kabisa sasa ya kijamii, sio ile kuingia kuchati tu. Mtu anatakiwa kuaccess, kufile, lakini mtu anakuambia siku ulizoweka zimeisha, lakini sio bunda limeisha. Kwa hiyo utakuta kuna hali ambayo haimtendei haki mlaji. Tulikuwa tunaomba serikali iangalie hilo eneo. Jambo lingine ni kuboresha zaidi sheria ya Chama cha Sheria Tanganyika, hasa kuipatia mamlaka zaidi TLS kwa kushirikiana na Baraza la Elimu ya Sheria kusimamia ubora wa huduma za mawakili, sifa za kuwa wakili na kupunguza hali ya kuwapa watu uwakili kabla hawajapitia huo mchakato, hususan kukihusisha chuo chetu cha sheria ambacho kipo kwa mujibu wa sheria tulizonazo. Hii itasaidia kuhakikisha kila anayepewa kuhudumu kama wakili ana sifa stahiki na uwezo wa kuwakilisha watu mahakamani au kutenda shughuli yake kwa uweledi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba uweke utaratibu mgumu kidogo na shule ya sheria ipewe fursa ya kupitia hapo katikati kabla hatua zaidi haijachukuliwa. Na vile vile, Mheshimiwa, tulikuwa tunatarajia kwamba tunapoendelea tuendelee kuweka mazingira ya kuimarisha zaidi uhuru na heshima ya mawakili binafsi na wale wa serikali katika kutekeleza wajibu wao ili waweze kutoa mchango mkubwa zaidi katika kufikisha au kusaidia katika kujenga taifa letu. Mafunzo ya mara kwa mara, tailor-made training, lakini na mafunzo yale mwendelezo ambayo tunayatoa, tulikuwa naomba uwe ni mkakati maalum ambao utahakikisha tunaweka mfumo wa wataalamu wetu, kwa sababu kumekuwa na hii ya kuonekana kwamba labda sisi we are inferior, kitu ambacho sio sahihi sana, lakini tunahitaji kuweka uboreshaji mkubwa ambao utasaidia katika utendaji na kutupa exposure katika maeneo mengi mapya ili tuweze kuwa na tija kwa taifa letu. Na panapobidi tushauriane na kushirikishana, kwa sababu TLS ni ya Watanzania, serikali hii ni ya Watanzania. Tusikwepane au kuona labda huyu ni TLS. Panapotokeza jambo tukae tujadili, alafu tutoke na majawabu yatakayolisukuma taifa letu mbele, kwa sababu huu ni mgawanyo wa majukumu. Wote hatuwezi kuwa serikalini kama ambavyo wote hatuwezi kuwa huku kwenye private practice. Wote ni wadau, nchi yetu ni Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile pamoja na kazi kubwa inayofanywa na mawakili kwa moyo wa kujitolea, bado kuna changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikijitokeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto ya kwanza kubwa tunayokabiliana nayo ni wakati tunafanya msaada wa kesi za watu wanaotuhumiwa kwa makosa makubwa kama makosa ya mauaji. Wakati fulani unakuta malipo inaanza 100,000 au mpaka 300,000, ambayo kimsingi unakuta hayatoshi hata kuandaa shajara tu, lakini mtu anatakiwa akatetee mtu ambaye anatakiwa eza anyongwe au aachiwe. Kwa hiyo wakili anakuwa kwenye dilema kiasi cha kushindwa kufanya kazi yake kwa uweledi, kwa sababu utakuta ofisi kafunga. Wakati fulani kesi kwa mfano hizi za ugaidi zinaweza zikatend labda 2 weeks, a month, amefunga ofisi, anasafiri kwenda, ana familia inamtegemea. End of the day akipata 100,000 au 300,000 kwa mwezi mzima, kwa kweli inaathiri sana wakili kimapato, na jambo ambalo linaathiri watuhumiwa, kwa sababu tunaamini kwamba wale watu ni watuhumiwa, sio wakosaji. Kwa hiyo lazima wapate uwakilishi wa kutosha ulio kamili, ili mwisho wa siku haki iweze kutendeka. Jambo la pili, Mheshimiwa, changamoto tunaokabiliana nayo kubwa mawakili ni on unpopular cases. Yaani wengi hawaelewi kwamba uwakili ni kazi. Hata kama mtu hapendwi na kijiji kizima, kama mimi ni wakili niko kwenye kile kijiji, yule mtu ana haki ya kuwakilishwa na mimi. Kwa hiyo wakili, hata mkisema huyu ni mchawi hatumtaki, wakili akitaka kumwakilisha, sio kwamba wakili ni mchawi, ni haki ya yule mtu kuwakilishwa. Kwa hiyo tunapata changamoto kwenye unpopular cases, hususan zile ambazo wenzetu labda law enforcer hawapendi kutuona tukisogeza pua pale, kiasi ya kwamba mawakili wamejikuta mara kwa mara Wakiunganishwa na wateja wao wanawekwa lock up. Sasa jambo hili linaathiri huduma ya uwakili, na wengi hasa senior lawyer ambao ndio muhimu sana kufika mahakamani na kwenda na kesi kama hizi, wanaona nisifanye, wanachagua mambo mengine pembeni, jambo ambalo linaathiri sio tu ubora wa kile kinachofikishwa mbele ya jaji, kwa sababu jaji hatafuti, si hatufanyi inquisition, huyu anazungumza, huyu anazungumza, jaji anaamua. Kwa hiyo ule ubobevu wa watu ndio unaosaidia thamani ya maamuzi kutoka, ambayo yana develop sheria zilizotungwa bungeni. Kwa hiyo tunapata shida na, lakini kipekee ni shukuru mahakama na baadhi ya wakuu wa mikoa, nisitaje majina, ambao mara zote matatizo yalivyotokeza tulikuja karibu kujaribu kucontain ili pressure ile isitoke na kuathiri utendaji na utoaji wa haki. Kwa hiyo ni rai yetu kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vihimizwe kwamba kama wakimuona wakili, hata kama tunakera, watuvumilie, kwa sababu ndio kazi yetu kukera, kwa sababu ninapokukera ndipo ninapopata majawabu ya kile ninachokitaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo lingine linalotutatiza mawakili ni changamoto hasa kwa mawakili vijana. Tuna mawakili kama 12,500 na kitu, lakini wanao practice wako kama 9,600 hivi, ambao wengine wako serikalini, lakini wengi ni vijana ambao wamemaliza vyuo. Kwa hiyo wanakuja kujaribu kuanza, wakifika wengi wanashindwa kumudu changamoto, hasa wanapoanza. Ataambiwa kodi, kodi ya pango, kilemba, vati. Yani vati, huyu mtu hajawahi kushika hata kesi yoyote, hana lolote. Na changamoto yetu, mtu anaweza akazunguka miaka 5, wale waliofanya mpaka ujipate, ukijitafuta unaweza ukazunguka miaka 5 6. Kwa hiyo hawa vijana wanaishia mitaani, wanashindwa kujiajiri kwa sababu ya huu mzigo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ingeangalia tena kwenye lile eneo la kodi, hususan kwenye hizi professional cadres ambazo zinatoa huduma kwa jamii, ione namna ya kupunguza mzigo, kwamba angalau basi yule anayeanzia labda milioni 200 angalau ndio awe anaingia kwenye mfumo. Hao wanaoanza anatembea na bahasha kaweka kwenye kwapa, kwa kweli mheshimiwa, tunapata shida, na hii ndio inayoathiri utendaji na utoaji wa haki, na hawa ndio wanaofanya kazi kubwa huku. Hata mnakoona legal aid zinakozunguka sehemu mbalimbali, hawa vijana ndio wanaojitoa, ndio wana moyo wa kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuliangaliwe hili la mawakili vijana. Mheshimiwa, lingine ambalo ni rai tunaomba serikali iliangalie ni uwepo wa kituo cha kitaifa cha usuluhishi. Tunajua kuna juhudi mbalimbali zinazoendelea, lakini TLS tulishaenda mbele zaidi tukaanzisha TIAC iko pale. Mheshimiwa, kituo hichi kikiwepo independent na tukishirikiana na serikali kukiboresha, tunaamini kitasaidia katika kuspeed up utatuzi wa migogoro, lakini vile vile kitavutia hata wale wengine wanaotulazimisha tukafanye usuluhishi mbali. Tutawaambia na sisi tuna vituo vyetu ambavyo ni independent, vinafanya kazi, vina watu wenye uweledi. Hii itatusaidia kwanza kuipunguzia mzigo mahakama, kurahisisha utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala ya usuluhishi, lakini vile vile kufanya ile tasnia nzima ya biashara watu wa focus muda mchache mahakamani na muda mrefu wautumie kwenye shughuli za kulijenga na kuinua uchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo lingine ambalo nilisema au TLS tuliona ni muhimu tulilete kwako ni swala la haki za binadamu na utawala bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni rai yetu Tanzania tuna Tume ya Haki ya Binadamu na Utawala Bora. Tulikuwa tunaomba wahusika waipitie sheria inayounda taasisi ile, ipewe meno zaidi, ipewe nguvu zaidi, kwa sababu taasisi ile ni ya umma na ni statutory, ina credibility ya kuweza kuangalia mazingira, hasa pale wananchi wanapolalamika na kuvilalamikia vyombo mbalimbali vinavyotenda maamuzi. Tukiwa na taasisi ile, taasisi ikipewa meno na uwezo wa kusimama, kwa sababu saizi inapewa mamlaka fulani, Ni kama mtu aliyefungwa miguu na mikono lakini akapewa uwanja tambarare akimbie. Hata kama ni mkimbiaji mzuri hataweza kukimbia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hilo liangaliwe kwa sababu itatusaidia hasa kwenye changamoto kama ya sasa ambayo tumekuwa tukipotea ikitokea, ambao TLS tumekuwa tukipokea malalamiko ya watu kupotea, kutekwa na majaribio ya utekaji, na wengine kupatikana na wengine kutojulikana waliko hadi sasa. Kwa sababu watu wanaleta, unakuta lalamiko lilivyo, huwezi kwenda nalo mahakamani. Style is not actionable, lakini mtu yuko pale analia ofisini na akiona gorofa na akijua hii ni Tanganyika Law Society anafikiri pana majibu yote. Lakini tukiwa na taasisi ambayo ni ya umma, taasisi ambayo imepewa mamlaka kikatiba na kisheria ya kusimama iweze kuhoji, kuchukua, kuchunguza na kufika hata zile sehemu wanazozuiwa kufika, itaisaidia serikali kucontrol wahuni wanaoweza kujipenyeza na kufanya mambo yao in pretext kwamba watu wataamini kwamba obvious kwa namna ninavyotekeleza ni serikali imefanya, lakini utaweza kukuta ni mtu mwingine sideway. But tunapokuwa na chombo credible kinachopokea na kushughulikia kitatusaidia, na ni rai yetu kwamba sisi tunavyoona kwa kuanza, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inaweza ikawa eneo zuri la kuboresha ili iweze kuisaidia jamii ya Watanzania. Ndugu mgeni rasmi, mchango wa TLS katika kuwasaidia wananchi wa makosa ya jinai kwa mwaka 2024 ni tulitoa takribani mawakili 380 kutoka kwenye matawi yetu yaliyosambaa nchi nzima. Tuna matawi 21. Vile vile TLS kama nilivyosema, tumekuwa tukishirikiana na serikali hususan Wizara ya Katiba na Sheria, na vile vile tumeshirikiana katika kuendesha huduma ya msaada wa kisheria kwa Watanzania wa hali ya chini walioko pembezoni inayoenda kwa jina la Mama Samia Legal Aid na ambayo inaendelea. Na katika kufanya huduma hii imetusaidia katika kuimplement section 4. Kwa sababu wakati ninaingia nagombea nafasi yangu nilisema mimi sera yangu ni section 4. Wengi hawakuelewa maana ya section 4 ni kwamba tunarudi kwenye dhima ya kuanzishwa kwa taasisi. Sisi hatufanyi siasa, hatuhubiri dini wala hatubashiri. Sisi tunafanya kazi ya kisheria katika kushauri, kuonya, kukemea na kutetea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia umuhimu wa haki kwa wananchi, TLS inauhakikishia umma wa Tanzania kwamba tumejizatiti kimkakati ili kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu kisheria kwa kuwasaidia Watanzania kwenye masuala ya kisheria na haki zao mbalimbali bila hofu wala uoga, kadiri iwezekanavyo na kama itakavyohitajika. Mwisho, naomba kipekee Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza ni mshukuru na kumpongeza Jaji Mkuu, amekuwa akitupa ushirikiano mkubwa kama TLS. Kuna mambo mengi tunayafanya kwa kalamu. Kwa hiyo watu wanauliza, Mwabukusi huongei tena, umelamba. Ukishakuwa kiongozi huongei, unatenda. Kiongozi haongei, anatenda. Kwa hiyo tuko karibu sana na Jaji Mkuu na kuna mambo mengi tunafanya na tulikuwa tunayakamilisha. Tunamshukuru na kumpongeza. Nina hakika majaji wengi walipita wameperform, lakini Jaji Juma ameseti standard. Na standard hiyo itamhukumu yeye kwa kuhakikisha wale wanaoingia kucheza kwenye ule uwanja wako kamili na wanaweza kumudu mfumo anaoutumia. Tunapenda kuishukuru vile vile Wizara ya Katiba na Sheria, kwanza kwa kuingia makubaliano na Chama cha Wanasheria Tanganyika katika maeneo ya kushirikiana, kutoa msaada wa kisheria, lakini vile vile waliwezesha kutupa gari. Waliwezesha kutupa gari, lipo hapo, mtendaji wetu amekuja nalo. Lile gari ni la kufanya kazi za Watanzania Kuwatetea, kuwafikia watu, na tutaendelea kupokea yoyote anayetuletea msaada, tutaendelea kupokea popote tutakapohitaji kwenda kushirikiana na mtu kufanya kazi, tutaenda kushirikiana. Sio rushwa, sio kutuziba mdomo, tunajitambua. TLS ina wajibu, haifanyi biashara. Nilimuuliza mmoja anayelalamika TLS kupewa gari moja, nikauliza mbona vyama vya siasa vinapewa ruzuku? Vina wabunge, vina nini, lakini vinapewa ruzuku. TLS inaenda kumsaidia mtu bure. Unaumwa, unalala usiku kucha ukilalamika gari moja ulilopewa TLS. Kwa hiyo ni zidi kuhimiza mgeni rasmi kwamba TLS ina mahitaji mengi. Sisi tuko tayari kuishauri serikali kwenye mambo yanayohitajika ya kisheria, ya kikatiba, ya kisera, lakini vile vile serikali ione sasa kwamba kuna umuhimu wa TLS kuwa na mfuko maalum wa msaada wa sheria. Pesa zetu kutoka mfukoni hazitoshi, kwa sababu hapa najua hata spika ni memba wetu, ila nadhani ni defaulter, sijamuona kama amelipa nani practicing. Kwa hiyo utaona wengi wa memba nao wasema hawajalipa, wako huku, wako huku. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wakati tukifikiri hili mjue kwamba TLS ina changamoto ya mapato. Asanteni sana, kwa pamoja tunalijenga taifa letu.
Asante sana.